Kenya nzima. Right? Rais Ruto anakwenda kuongeza ushuru pia pale kwa mafuta, petroli, ili kwamba bei ya petroli huenda ikaongezeka mpaka shilingi 13, 12, 13, yes, bei ya petroli.
Yes. 12, 13. Yes. Correct.
Kwa hivyo petroli ya Kenya huenda ikawa pesa mingi hata zaidi,
Inaenda kukua over 200 bob per liter.
yes, per liter. So watu wakawa wanajiuliza, kuongeza petroli hii 3% ya nyumba, watu wakasema, lakini rais kabla awe rais, katika ile presidential debate, these are only few months ago, eh?
Yes. Nakumbuka akihojiwa na Yvonne Okwara na yule jamaa fulani.
Hata mwaka hujaisha. Msikilizaji, nataka nikuchezee sauti yake rais
Tuchezee sauti jamani.
wangu akiwa katika presidential debate akiongelea masuala ya mafuta, okay, bei ya mafuta, akihojiwa na Yvonne Okwara.
Bas. Tuchezee.
Nikajiuliza, kwani nini hufanyika mtu akishaapishwa na kuingia rasmi mamlakani?
Yes.
What exactly happens? This is my president during the presidential debate.
Also, a current subsidy in place for that. What do you think is a solution to the rising cost of fuel, which, as you know, drives the cost of a number of other products?
I think the first thing that we need to do is to look at the taxes, because 50% almost of the cost of fuel in Kenya is taxes. I think it's time as a country we looked at, I think there are 15 different taxes on fuel. And I think it's time we relooked at how else do we raise revenue.
Which taxes would you be proposing to remove from fuel, the cost of fuel?
I think majority of the taxes that are in that bracket, I think there are almost 15 different taxes that are there. I do not have the specifics, but those 15, I think we need to interrogate these 15 different taxes. Which ones can we put aside so that, like other countries, we can limit the taxation on fuel? Take, for example, VAT.
Let me ask, yeah, yes, okay, carry on.
Let me just take, for example, VAT.
Correct.
I think we need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. That was the latest inclusion of taxes on fuel. And I think it was very controversial.
Yeah, Honorable Ruto, VAT on
Msikilizaji, huyu ni Rais Ruto akihojiwa katika presidential debate last year.
Yani, I cannot even believe it.
Mimi najiuliza swali, nini hufanyika wakati mtu anaapishwa? Hilo ndo swali kubwa leo katika Form ni Gani? What normally happens? Because Yvonne Okwara akimhoji akamuuliza ni taxes gani ambazo ungependa kuziondoa ukiwa rais.
Gani? Yes.
Akasema hizi taxes za mafuta ni nyingi mno, ni kama 15, 16, ni nyingi sana.
Ni kama 16.
Yvonne akamuuliza tena, kwa hivyo ni gani hapo katika hizo 15 ungependa kuziondoa? Akasema majority, majority of them.
Akasema, Yes.
Msikilizaji, majority ni, ukisema majority of the taxes, I want to remove majority of them, it means over half.
Yeah. Yes.
Are we together?
Yes.
So kwa mpango wake alisema nikiapishwa hizi taxes 15 ningependa kutoa kama 8 ama 9.
Yes.
Are we together? 8, tuseme 9. 9 of them I should remove them so that tuweze kumanage hii cost of fuel, ndio itusaidie cost of living pia ishu.
Yes. Na cost of living. Ndo huyu kabisa.
Swali langu najiuliza, msikilizaji wetu mpendwa wa Radio Milele, nini hufanyika wakati mtu anaapishwa rasmi kuingia mamlakani? What normally happens? Kwani kuna nini kule ndani? Kule ndani kuna nini? Awilo.
Mwakideu, this is not the first campaign promise ambayo tumeona na ikawa ya kwamba ilikuwa ni maneno tu wala si vitendo.
Yes. Yes.
Yaani Mwakideu, mimi naonanga wanasiasa wakati wanapiga campaign wakipatiana promises tofauti tofauti, ahadi tofauti tofauti ambazo haziwezekani.
Yes. Yes. Yes.
Kitu nisikitisa zaidi ni yule mwananchi ambaye humpigia makofi.
Yes.
Wananchi wanapiga makofi wakisangilia, wanasahau ya kwamba ile ya mwisho pia tulidanganywa na ile ingine pia tulidanganywa.
Yes. Yes.
I wish it gets to a time ambayo mwanasiasa atasema ukweli, aseme kusema ukweli ndiyo uchumi ni mbaya, lakini sitaweza kuibadilisha within the first 100 days.
Ndio. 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 Yes.
That is not going to happen.
Yes.
I am going to work on it. Give me 2 years.
Yes.
I will change it. Tell me the truth. Wacha nikupigie kura kwa ukweli ambayo umesema na utaweza kuitimiza.
Ndio. Ndio.
You know, Mwakideu, it is very wrong hata wewe mzazi kudanganya hata mtoto wako.
Ndio.
Mtoto wako akikuja aseme, "Daddy, Saturday utatupeleka."
Awilo.
Yes, hata nawapeleka swimming kabisa. Ila hata unajua ya kwamba sitaweza. So now you look foolish on that day.
All right.
Hivyo hivyo ndio vile tunafanyiwa.
Msikilizaji, kuna baadhi ya viongozi ambao labda kidogo unaweza kumwangalia ukasema huyu labda hana urongo mwingi. Hana urongo mwingi, naweza kumwamini kidogo. Naweza kumwamini kidogo, naweza kumheshimu kidogo.
Na Ruto ako nako kasura kakuaminika. Unajua kuna tule tusura twa kuaminika. Alafu unajua anapenda sana woi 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 Musalia.
Na Musalia je? Na Musalia je? Na Musalia Mudavadi?
Tena Musalia ndio ako na sauti ya chini mpaka unamwaminia, alafu anaongeanga kwa upole sana.
Sauti, yes! Kabisa. Kabisa.
Alafu Ruto unajua ako na kitu ambayo unaitwa ngeli sisitizi.
Ndio.
We will, wakati anaisema with so much, yani na uaminifu mwingi sana kwa ile kitu anasema.
Yes. Unaiamini kabisa. Oh yes.
Alafu kasura kake pia ni kale ka unasema huyu hawezi kuwa anasema uongo. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Msikilizaji, another man mwenye aliongea wakati wa kampeni ni Musalia Mudavadi kabla ya kupata kiti.
Kabisa.
Musalia Mudavadi sasa hivi ndio Chief CS, yani mkuu wa mawaziri wote.
Bas.
Yeye ni namba 3 katika uzito kwenye serikali.
Yani ana tofauti na kitu ambayo unaitwa vice president. You know, ana difference na vice president.
Hapa alikuwa analalama kwamba taxes kwa Wakenya ni nyingi mno na hatuwezi kumpatia Mkenya tax nyingine ya kujenga nyumba.
Yes.
Huyu ni Musalia Mudavadi, msikilizaji, sauti yake tunaicheza katika Milele FM. Swali katika fomu ni gani? Nini hufanyika wakati mtu anaapishwa kuingia mamlakani jamani?
An already overloaded worker. It is also unlawful. This worker is already burdened with just about the highest income tax in the world today. Add to this value-added tax on a wide range of goods and services, load on a myriad of levies on petrol and petroleum products, then now bring in this new levy. You are killing the goose that lays the golden egg. Kenyans must be left with something from the sweat of their brows. If this government is truly committed to affordable housing, it must make it possible for Kenyans to build houses affordably on their own.
Hakuna haja ya kucheza zaidi.
Wacha tuachane nayo.
Wacha tuachie hapo.
Kabisa kabisa kabisa.
Jamani, nauliza tena, kwani nini hufanyika?
Kabisa.
Musalia Mudavadi, nini imemfanyikia? Nini mbona asimwambie Rais Ruto, mimi sikubaliani.
Sikubaliani na wewe.
Sikubaliani na hii inaitwa housing fund.
And you
I do not agree with you. We cannot do this.
see Mwakideu.
Mkenya, vile amesema tu hapa, Mkenya already yuko overtaxed.
Taxed.
Akasema kote ulimwenguni we are some of the people, citizens katika dunia hii ambao tunakuwa overtaxed.
Ambao we have, yes.
So what happened to you? Musalia Mudavadi, mwana wa Ingo, mwana wa Vihiga, mwana wa Sabatia.
Yes.
What happened to you? What happened to you?
And you see Mwakideu, that is why I keep saying. Na jana tumeizungumzia hapa.
Ai?
The fact that uko upande wa rais haimaanishi ya kwamba wewe unafaa kukuwa tu mtu wa yes sir, yes sir, yes sir, it can be done, yes sir, it can be done.
Yes, wewe sio jeshi.
Hata kitu ambayo haiwezekani. Hata huyu rais anatamani marafiki ambayo watamwambia ukweli, waambie hapana rais, hii nayo haitawezekana.
Yes, yes. Yes.
You know, mtu amepatiana calculation Mwakideu ya hii housing fund, si ni shilingi 3,000?
Yes. Yes. Ndio.
Mtu akapatiana shilingi 3,000, eh?
Shilingi 3,000, no, 3%.
3%.
Tuseme kama mshahara yako ni 100,000, ambayo si Wakenya wengi wako na, very few Kenyans.
Unalipwa yes. Yeah, of course, of course.
It's a very small bracket ya Wakenya ambao wanapata 100,000.
Yes.
So you are taxed 100,000, 3% is 3,000.
Yes.
3,000 times 12 months.
Yes.
Hiyo itakuwa 36,000, okay?
Uh-huh.
Times 20 years.
Yes. Of working.
700, yes, 20 years of working and you have been taxed 3,000 every month for housing.
Yes. Yes. Yes.
Ndio uweze kupata nini, affordable housing.
Yes.
After 20 years utakuwa umepatiana 720,000.
Yes. All right.
Niambie nyumba ambayo unaweza kununua na 720,000. After 20 years of being taxed 3,000 bob. That is if you earn 100,000. If you earn 100,000.
What?
Baada ya miaka 20 kwa hii fund yako ya housing utakuwa na 720,000.
Yeah. Yeah.
Ningependa uniambie ni nyumba gani hiyo ambayo utanunua?
Yeah. No, kununua tuseme hautanunua, tuseme hautanunua, lakini walakini ukienda huko Kajiado unaweza kupata mtu atakuuzia shamba ya 300,000, okay?
Eh, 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 eh. After 20 years.
After 20 years. Huko Kajiado huko mbali, eh? Upate shamba 50 by 100 yako ya 300,000, okay?
Eh. Sasa mimi wa kutoka Siaya niende Kajiado,
Utabaki na 420. Pakia nyumba yako ya mabati.
kabisa, na matope kando, na matope kando.
Utakuwa na nyumba yako ya mabati na utaishi kwenye nyumba ya mabati na shamba yako ya 50 by 100.
Mwakideu, tunaingizwa. Nataka tu nizungumze na wale watu ambao wako upande ya rais na wanatetea rais na chochote ambacho rais anasema. That is a very simple calculation, na hiyo ni kwa mtu ambaye anapata 100,000.
Na ni wachache mno.
Tuingiza kabisa kabisa.
26.